In Syria, a 6.7 magnitude aftershock was reported in southern Turkey. The United States Geological Survey estimates that there could be up to 10,000 casualties. At the present time, over 200 casualties have been confirmed and over 1,000 people are injured. Turkey's Interior Ministry has put the country on high alert. Many buildings have collapsed in Turkey and Syria and many people are trapped under rubble. Turkey has appealed for international aid. The earthquake was felt in Syria, Jordan, Cyprus, Israel, Lebanon, and Egypt.
هذا المشروع ده كله صار على القاع. طلع.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Karibu, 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 karibu. Mkaribishe na mwenzio, mwite na mwenzio, msogeze na mwenzio karibu. Sambaza ujumbe kwa wingi sana. Habari ni muhimu, ni muhimu kweli kweli. Sambaza, sambaza kadri uwezavyo. Habari ni kwa dunia nzima na kila mtu anayeitwa Mkristo apate habari hii. Sambaza kwa kadri uwezavyo ulimwengu wote. Sambaza kadri uwezavyo ulimwengu wote. Niko chini ya miguu yako, ninakwambia sambaza hichi ninachokwenda kukuambia sasa hivi. Sambaza, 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 usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inayumba, dunia inagwayagwaya, dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Sawa. Dunia inataka kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inalia. Habari ambayo nakuletea saa hii, naomba nisikize kwa makini, kwa makini sana. Hahitaji kuombea, sawa, wala hahitaji maombi. Nataka nikujulishe hali ilivyo sasa na kinachokwenda kutokea katika dunia sasa hivi. Nimekwambia cha muhimu na cha msingi ambacho ninaweza nikakusaidia kukuambia au kikakusaidia ni wewe kuokoka, kuacha dhambi. Ndio kinaweza kikakuokoa na hichi kinachokuja. Watu watakufa kwa wimbi la tatu la corona, lakini bado kutakuwa na majanga mengine ya hatari yanaendelea kuua watu. Sawa. Kwa nini iko hivi? Subiri nikwambie. Sawa. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 2021. Sasa hivi muhuri umefunguliwa, muhuri wa 4. Sawa. Muhuri wa ngapi? Wa 4. Sasa ni muhuri wa 4 umekwisha funguliwa. Yapasa watu wauawe, watu wafe. Sawa. Muhuri wa kwanza ulifunguliwa wakati Yesu amekuja duniani kuja kufia msalabani. Sawa.
Muhuri wa pili, muhuri wa kwanza uliofunguliwa imepita miaka 1000 na, lakini muhuri wa pili uliofunguliwa ulifunguliwa, ndio maana ukaona vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Maana yake ulikuwa ni muhuri wa pili umefunguliwa. Muhuri wa tatu umefunguliwa na sasa ni muhuri wa nne. Ufunuo 6 mstari wa 7 na wa 8. Anza mstari wa 3, Ufunuo 6 mstari wa 3. Sawa. Anasema hivi: na alipofungua muhuri ya pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Sawa. Muhuri wa ngapi huu? Wa pili. Vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, ndio wakati muhuri wa pili ulifunguliwa. Sawa. Tunaenda sasa, muhuri wa nne unafunguliwa, ndio watu wanatakiwa wafe kweli kweli. Ndio hapa anasema hivi 6.